Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu bwana, leo tunaendelea na darasa zetu, na darasa za leo bwana, kuna jambo nataka niweze kulizungumza. Jambo hili ambalo watu wengi limekuwa linawaathiri katika maisha ya mfano, unaweza mkuta mtu anakuja anakulalamikia shida aliyokuwa nayo, lakini shida yake kubwa unakuta ana maradhi na matatizo. Ukiangalia mmoja matatizo yake asilimia kubwa yamesababishwa na vitu mbalimbali. Lakini moja ya vitu ambavyo vimesababisha shida ambazo watu wengi wanakuja nazo, asilimia kubwa watu wengi wameathiriwa na watu wenzi wao, watu wao ambao watu hawa ni wakaribu katika maisha yao. Sasa mtu afikia mahala anahangaika kutafuta tiba katika maisha yake kiasi ambacho hana anachoweza kufanikiwa. Nataka nikwambie ndugu yangu, siku zote katika maisha yako ukiwa unataka kuondoa tatizo, basi angalia kwanza sababu ya tatizo. Yaani ukitaka kuondoa tatizo lako, kwanza angalia sababu ya tatizo ulokuwa nalo. Kwa nini tunazungumza haya? Kwa sababu watu wengi wanaathiriwa sana na watu wanaowajua. Sasa ikiwa wewe unaona huruma sana kumwathiri yule anayekufanyia ubaya, basi tambua ubaya huo utakuathiri wewe katika maisha yako. Kwa mantiki hiyo, ili uhakikishe unapambana kuondoa matatizo na shida zinazokutawala katika maisha yako, la kwanza hakikisha unapambana na yule anayekusababishia matatizo. Mfano, unaweza kujikuta nyumbani kwako, mfano wake pengine kuna roba ya takataka. Wewe unahangaika kutoa lile roba ya takataka, wakati huo kumbe kuna mtu anasababisha ile roba kuwepo pale katika nyumba yako. Kwa wakati huo unatoa, mwenzako anakuja anaweka, kisha kesho unatoa, wewe mwenzako anakuja anaweka. Maana yake unajikuta maisha yako wewe unaondoa tatizo, lakini yule anayesababisha tatizo unamwacha kama alivyo akiwa anakuangalia. Hali hii inaweza kukufanya ukachoka na ukajishindwa kujikuta unajisaidia katika maisha yako. Na hili ndio watu wengi sana ukiwaangalia, mtu anakuja na matatizo, lakini ukiangalia matatizo yake anakuambia nishahangaika vya kutosha, nimeshatibiwa, nimeshapambana vya kutosha, lakini bado sijafanikiwa. Lakini ukimuuliza, je, uliwahi kupambana na kile kinachosababisha matatizo? Anakuambia sijawahi, siku zote nahangaika na tatizo langu. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye unanisikiliza, ukijiona una matatizo ambayo uko nayo kila siku yanakuandama, unapambana kupona hayaponi, na siku unatibiwa bado upati suluhisho ya matatizo yako, tambua kuna kipo kinachosababisha hayo ambayo yanakukuta. Hivyo ili uondoe hiko kinachokusumbua, kwanza tafuta kile kinachokusababisha hayo unakusumbua kuwepo, ukisha uondoa kile chanzo cha hayo matatizo uliokuwa nayo, hapo utakuwa umefanikiwa. Sasa usihangaike na matatizo yako, kwanza angalia na sababu ya matatizo yako. Ukishajua sababu ya matatizo, basi pambana na ile sababu. Ukishaweza kupambana na sababu, matatizo yako unaweza kuiondoa bila hata kutumia nguvu kubwa. Sasa na hapa ndo watu wengi wanashindwa kukosa kupata elimu. Nafikia mahala mtu anapambana, anatatua tatizo lake, lakini bado matatizo yako pale pale. Kumbe nyuma kuna mtu ambaye anasababisha hayo matatizo kwa upande wake. Sasa kwa mifumo hiyo, bihaula taala, tumeweka mifumo mizuri sana, kwa maana unaweza ukajisaidia matatizo haya. Unaweza kujisaidia, hebu fanya dua kubwa hizi dua, maana dua ni dua, zote ni kubwa, lakini kuna aina za dua ambazo zinaitwa dua ambazo za kwenda kuangamiza ule ubaya, kuangamiza wale wanaokufanyia ubaya. Hebu pambana na hizo dua. Ukishapambana na hizo dua, kaa kitako chini, kisha muombe Mwenyezi Mungu. Yoyote anayehusika katika kufanya ubaya katika maisha yako, basi adhalilike kama unavyodhalilika wewe, aathirike kama unavyoathirika wewe. Mkabidhi Mungu mambo haya, mkabidhi Mungu maneno haya, alafu kaa chini muombe Mwenyezi Mungu, fanza dua hiyo. Ukishamaliza sasa kumfanya dua hiyo, sasa rudi kukaa kitako kwa ajili ya kutatua matatizo yako. Ukiyafanya haya utafanikiwa. Lakini ukitaka kila siku utibie tatizo lako tu bila kudili na chanzo cha hayo matatizo, wallahi utawalaumu wataalamu, utawalaumu waganga, utawalaumu kila mtu kwamba hana uwezo kusaidia, lakini kumbe sababu yako tu kwamba wewe unadili sana matatizo yako kuliko kudili na sababu ya tatizo. Kila kitu kina sababu yake. Ili uondoe matatizo yako, basi fuata kwanza sababu ya matatizo uliokuwa nayo. Ukiyafanya haya utafanikiwa katika maisha yako. Ni mimi Khalifa Dr. Sheikh Hussein Ngaokola kwa haya machache, afa minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.